Tunaendelea na kipindi chetu kwa siku ya leo, tutakwenda kuangalia viashiria au dalili zinazoonyesha ya kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine, yani anakusaliti. Watu wengi wamekuwa wakiishi kwenye mahusiano ambayo yamejaa usaliti. Unakuta mtu uko na mpenzi wako au mchumba wako, lakini yule mchumba wako anakusaliti na wewe hujui. Leo tumekuandalia ni viashiria ambavyo vinaweza vikakusaidia kujua ya kuwa mchumba wako au mpenzi wako anakusaliti, yani anatoka na mtu mwingine. Hapa tupo na Mwalimu Lupimo pamoja na Madam Nelia. Kuna vitu ambavyo utakwenda kuvishare kwa pamoja. Je, ni viashiria vipi ambavyo vitakuonyesha ya kuwa mpenzi wako au mchumba ulionaye anatoka na mtu mwingine? Kabla tujaendelea, ningependa kukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibuni sana.
Asante sana.
Je, ni viashiria kipi au kiashiria kipi kinaweza kikakuonyesha ya kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine?
Vipo pia viashiria ambavyo vinaonyesha mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mwingine au anakusaliti.
Ndio. Ndio.
Sababu mojawapo tumekwisha kuzungumzia sababu nyingi, lakini pia sababu nyingine ni ile kujikuta hakupi muda wa kuzungumza na wewe. Yaani hakupi muda.
Hakupi muda.
Hakupi muda. Unajua muda una mchango mkubwa sana kwa wapendanao, kwa ajili ya vitu vyao vya msingi katika mahusiano,
Yeah. Ndio.
vikiwemo malengo ya pamoja, maono, muona maandalizi ya kifamilia, vitu kama hivyo ni vya msingi sana kwenye mawasiliano, na mawasiliano yanahitaji muda.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ukikuta mpenzi wako hakupi muda, yeye ni mtu wa visingizio, yeye ni mtu wa kona, ni mtu wa ahadi, nitakutafuta, nitakutafuta na hakutafuti.
Ndio. Na
Unatakiwa ufikirie upande mwingine, kuna nini?
Kuna nini?
Kuna nini nyuma ya pazia? Na hii ni dalili tosha kabisa kwamba pengine unasalitiwa au pengine ana mtu mwingine, ila hana maamuzi tu ya kukwambia moja kwa moja kwamba naomba tuachane. Pengine anaangalia namna ya kukupiga pesa, kukupotezea muda, au hana tu ule uwezo wa maamuzi kwamba mimi naomba tuachane, hana.
Ana.
Kwa hiyo mtaendelea tu kuishi hivyo hivyo, wewe ujiongeze. Ni dalili moja tosha, anakuwa hakupi muda.
Kwa anakuwa hakupi muda. Wewe unakuta unamtafuta, wewe nitakutafuta na hakutafuti.
Yaani hata kama kusema ninaelekea sehemu fulani, naomba nitapita hapo tuzungumzie 1 2 3, alafu baadaye nitaenda, tutatumia dakika 5. Atakwambia kwamba ni kweli lakini niko busy kwa sasa.
Niko busy. I'm so busy. Yeah.
I'm so busy, sorry.
Sorry my.
Sasa anajikuta anatafuta visingizio vingi, hakupi muda.
Hakupi muda. I say. Kwa madam, hii unaizungumziaje hii?
Aisee, kwa mimi ninavyojua, kama tunavyojua kwamba labda rafiki mzuri kwenye maisha ni muda. Sasa ukiona labda mwenzi wako au mpenzi au mchumba hakupi ule muda ambao labda ulitaraji kwamba labda muda fulani tutakuwa tunafanya kitu hiki, au muda fulani labda tutakuwa tunazungumzia kitu hiki au tutafanya kitu hiki, lakini ukaona kwamba muda mwingi labda mtu anaspendi sana, labda yeye yupo mtandaoni, labda ni muda mliopanga kwamba tufanye kitu fulani, lakini uone akionyesha response yoyote, ujifikirie mara mbili mbili, ujue kwamba hapa aidha huyu mtu kweli nipo naye sambamba
Ndio.
Hana, yani anakuona huna hadhi kwake.
au ni kweli huyu anaenda kunipotea potea.
Kwa hiyo hana hata haja ya kukupa muda.
Aha.
Maanake it means kama hakupi muda wewe, kuna mtu anampa muda.
Kuna mtu yupo ambaye anampa muda.
Na muda wa kutosha sana na muda wa kuchat.
Kwa sababu tunajua mawasiliano ni kupeana muda pia. Mnakuwa mna muda wa kuzungumza kuhusiana na maisha, mna muda wa kuzungumza malengo yenu.
Kuzungumza kuhusiana na malengo yenu, maono ya pamoja, maandalizi na vitu vingine vya msingi.
Ndio, ndio. Lakini kwa ukiona mpenzi wako
Labda hapo hapo kwenye muda Unakuta labda natumia labda muda fulani tutapiga story basi kuhusiana na hiki kitu, au nitakwambia hiki kitu, au nitakupa mpango fulani kuhusu kitu. Sasa ukajikuta labda unaona ni muda huo mliupanga, lakini mwenzako kila siku anakuwa na chenga chenga, chenga chenga zinakuwa nyingi kidogo.
Zinakuwa nyingi.
Wewe unatakiwa ujitafakari, uangalie mbali.
Wanasema think twice, fikiri mara mbili. Kwa hiyo tunajua kwa sababu ni kweli kabisa unapokuwa katika mahusiano, mahusiano ni kile kitendo ambacho watu wanapeana nafasi, wanapeana muda, wanaweza wakazungumza. Ndio maana yani haipiti siku hajazungumza, lakini ukajiona kiashiria, maana yake kumbe hiki ni kiashiria.
Ndiyo.
Ukiona mpenzi wako au mchumba wako hakupi muda, kuna wengine labda anaweza kutafuta, nitakutafuta baada ya siku ngapi, unakuta sometimes unaweza kumuona yuko online muda wote, lakini hakutafuti. Ukimtafuta kwambia I'm so busy, you know, zinakuwa nyingi. Jua hapo.
Na hapa hata kama ukitaka ufosi sasa pate muda,
Ndio.
Atakuona kama
anaweza akakubalia ndio, lakini sasa yuko tayari kwa lolote.
Ndio.
Ukianza ukileta vya kuleta, mimi nakuona bana, wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, mpenzi gani ambaye hunipi muda? Sasa unataka labda umtishie kama kuachana fulani hivi, yeye yuko tayari kwa lolote.
Anakuwa yuko tayari.
yaani
Anakuambia sawa.
Ah, sawa, mimi naona kama unachelewa.
hapo tunasema hivi, unamuongeza, yaani unampiga chula, unamuongezea mwendo. Ukimpiga chula tu tayari umemuongezea
Anamwambia. Kwa hiyo
Yuko tayari.
mwendo.
maana yake
Ukisema ujaribishie mtego fulani hivi afu muone response itakujaje.
umwambie labda tunaachana.
Tunaachana.
Basi
Anakuambia
Anakwambia basi sawa, mimi sina
sawa,
mimi
shida.
sina namna. Sasa wewe mwenyewe kama umenikataa, yaani
sina shida.
Sasa kama wewe umeamua hivyo, mimi nifanyeje?
ni hivyo.
Jua hapo.
Ni defense mechanism.
Jua hapo tayari alikuwa analisubiria.
Jua analisubiria.
Unajua mtu anaweza mkoa wako kwenye mahusiano, ila mwanaume au mwanamke huwa anasubiria kuna kakauli kamoja tu huwa anakasubiria ile tuachane.
Ndio.
Hadi namshukuru Mungu. Anaambia sawa na anaganda kwenye ile point yani.
Anaganda kwenye hiyo point. Sawa, mimi nilikupenda lakini sina namna, kwa kuwa umeamua hivyo basi sawa. Mimi naona kama unachelewa tuachane tu. Maana mimi nimeinvest kwako, afu unakuja unanigeuka. Yaani anakuprojectia wewe vitu vyake. Yaani wewe uonekane kama kana kwamba ndiye mwenye makosa, ndio
Ndio.
Mkosefu.
chanzo. Anasimamia hiyo point mpaka ieleweke.
Mpaka ieleweke. I say hii ni
Na ukisema hata ukisema uombe msamaha, basi naomba nisamehe, basi nilipitiwa pitiwa. He, si uliamua hivyo, naomba niache. Anakukatia simu kama mnawasiliana kwa simu.
Naomba niache.
Kwa anaisimamia hiyo point.
Anaisimamia. Jua huyo ana mtu mwingine.
Ana mtu mwingine.
Hakupi muda.
Yaani nakutafutia sababu tu, sababu tu, sababu ndogo sana tu ambayo itakufanya kwamba hata ukija tu kwa namna gani lazima tu ile kauli ambayo labda ulikuwa umemtolea ataisimamia effective, yani ataona kwamba yani kila mara tutajiona kwamba wewe ndo mkosefu kwake, wewe ndo mkosefu tu, lakini kumbe
Kwa mara nyingine mtu kama huyu ni mtu ambaye hana maamuzi ya kusema kwamba naomba tuachane, ila ni mtu mwenye maamuzi ya kutokukupa muda ili wewe ujiongeze. Na asipokupa muda namna hiyo, utakuta ni mtu ambaye anakula kona sana wakati unamtafuta ili muwasiliane, na anakuwa na visingizio vingi.
vingi
Ndio maana Waswahili wanasema akufukuzae akwambii toka.
nakwambia itoka.
Kwa hiyo ila vile vitu anavyovifanya unajiongeza.
Zile action tu.
Wanasema akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Yaani kuna vitu anaweza kana kufanyia. Kwa hiyo inabidi tu ujiongeze. Kwa hiyo hiki ni kiashiria moja wapo ambacho ukiona mpenzi wako au mchumba wako akupi muda, jua ya kuwa tayari anatoka na mtu mwingine au anakusaliti. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unapaswa uwe makini sana. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kuwa mpenzi wako au mchumba wako anatoka na mtu mwingine. Vipo viashiria vingi ambavyo tayari tumeshavituma kabla, kama wewe bado hujavisikiliza unaweza ukarejea kwenye hivyo viashiria ukajifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe. Lakini pia kwa mafundisho mbalimbali ya kisaikolojia, chini ya video hii kwenye description nimeweka link ya Mwalimu Lupimo hapa, ni mwalimu mtaalamu wa saikolojia. Kwa hiyo unaweza ukaingia pale ukabonyeza ukasubscribe ili uendelee kujifunza pia mafundisho mbalimbali ya kisaikolojia. Tukutane wakati ujao.